Kabla mwaka haujaisha, napenda nizungumze kitu fulani hivi ambacho kiukweli ni moja ya vitu ambavyo sitokuja kuvisahau katika maisha yangu. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2021, 2021. Nilipata taarifa rafiki yangu wa karibu sana amefariki. Lakini the way taarifa nilivyoipata haikuwa na nguvu sana, kwa hiyo sikuwa nimeamini kitu hicho. Rafiki huyu ninayemzungumzia ni rafiki ambaye nilisoma naye sekondari kuanzia form 2 hadi form 4. Wakati nimeingia form 4, yeye alirudia darasa akawa amerudi form 3. Ni moja ya marafiki zangu wa karibu sana, alikuwa anaitwa Richard Bosco. Nilikuwa na marafiki wawili shule. Kwa hiyo nilikuwepo mimi, Rashi, Richard na James. Ukimuona Richard ulikuwa umemuona Rashi. Ukimuona James basi Rashi yupo. Kwa hiyo ilikuwa ni combination kubwa sana na nzuri. Hivyo nilivyoenda form 4 yeye akarudi form 3, si tulimaliza mimi na James. Tulivyomaliza tukaingia uraiani. Lakini wakati huo sasa Richard akabaki shule. Kwa aliendelea na shule akaingia form 4 akamaliza. Sasa wakati namaliza shule nilikuwaga nimemwazima pesa fulani hivi. Kwa hiyo mpaka namaliza shule alikuwa hajanilipa. Hivyo nilivyomaliza shule sasa nikawa namtafuta, anakwepa kunilipa. Nikimtafuta anakwepa kunilipa. So baadaye tukawa tumepotezana, mimi nikaenda Mwanza, yeye akabaki Kasulu. 2021 sasa nikawa nimeonana naye Facebook. Nakumbuka ni moja ya marafiki sasa waliokuwa marafiki wakubwa sana kwangu. Hivyo tukawa tumechati, tulivyochati sasa mimi nikakumbushia nini? Nikakumbushia lile deni. Richi akasema atanilipa. Lakini sasa kulingana na muda uliopita nikawa simuamini. Hivyo nikamtolea maneno makali sana tulivyokuwa tunachati Facebook. Nikamtolea maneno makali sana, hata namba yake sikumuomba tena. Kumbe alikuwa amebadilisha namba. Na alivyomaliza kwa alivyonielezea sasa wakati tunachati ni kwamba alitoka pale akaenda sehemu moja inaitwa Kibondo kujifunza masuala ya nani, ya gereji, fundi gereji. Kwa hiyo akawa ameenda pale akaendelea na majukumu yake. Basi sasa tulivyochati mimi sikumuomba hata namba yake ya simu. Kwa hiyo tukaishia kule kule Facebook. Wakati huo nimepaniki nini. Baada ya mwezi mmoja nikawa nimewasiliana na marafiki zangu fulani ambao walikuwa maclassmate wangu. Kwenye kuongea ongea sasa kwa furaha nini, wakasema wamesikia taarifa kwamba Richi alifariki. Sio amefariki, alifariki. Nikasema acheni hizo, wenyewe mmesikia wapi? Basi na wao hawakuwa na uhakika. Kwa sababu hawakuwa na uhakika wowote, tukapotezea. Hivyo mimi nikatoka Mwanza nikawa nimerudi Kasulu nyumbani. Nimerudi Kasulu hapo sasa imepita miaka kama miwili mitatu hivi sijaonana na Richi. Zaidi ya miezi kama miwili ambao tuliwasiliana na Richi kwa njia ya Facebook. Basi katika pita pita za hapa na pale, kuna siku nilikuwa naenda studio kwa rafiki yangu Enko, ni producer. Nilivyoenda kule nikamaliza kurekodi, wakati nashuka sasa home nikawa nimepita mitaa kina Richi, nikasema hebu ngoja nikamcheki nani Richi kama atakuwepo. Bwana we, kufika pale mimi naenda namuulizia Richi. Nikafika napiga hodi, napiga hodi, akaja akafungua shemeji yake na Richi. Da, alivyofungua mlango mi bila hili wala lile nikamuuliza, samahani, nimekuja kumuulizia Richi.
Akasema Richi. Alivyosema Richi nikaanza kuhisi kitu, lakini sikuwa na hakika. Nikamuuliza ya Richi ni, yani namaanisha Richard rafiki yangu mimi nilisoma naye, sasa tumepotezana takriban miaka 2 hivi sijaonana naye, kwa hiyo nimekuja kumuulizia kama atakuwepo. Da, aliniangalia kwa huzuni yule shemeji yake, mke wa kaka yake. Baadaye akawa ameniambia Richard ashafariki. Kiukweli niliishiwa nguvu. Kwanza niliwaza shemeji mtu kanifikiriaje? Na je, achilia mbali huyu shemeji, ningewakuta wazazi wake au kaka yake wangejisikiaje? Kwa hiyo ilinikata kiasi kwamba hata kwenda home, yani nguvu za kwenda home nilikosa kabisa. Kwa hiyo hicho ni moja ya kitu ambacho kinaniumizaga mpaka leo hii. Kwanza kabisa kilichoniumiza ni kuzozana na Richi Facebook wakati na chat naye. Kwa hiyo nikawa nafikiria pengine Richi atakuwa amefariki, bado anawaza na kinyongo na mimi. Kwa nini sikumsamehe Richi kabla hajafariki? Yaani nilijuta sana wakati huo, muda haupo tena wa kuzungumza na Richi. Kwa hiyo hicho ni moja ya kitu ambacho kinaniumiza sana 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 sana. Na wakati tunamaliza mwaka huu, ni kuombe ndugu mtazamaji, popote unaponisikia na kunitazama leo hii, naomba kama una kinyongo na mtu ukiachilie, maana huwezi kuijua kesho yako. Hatujui tutavuka salama au la, lakini tunamuomba Mungu atuvushe salama. Hivyo wewe kama mwanafamilia wa Rash Tanzania wa YouTube channel yangu, na kuomba uachilie na usamee makosa yote, alafu umruhusu Mungu aseme na wewe na kukuongoza katika kipindi hiki kifupi tulichobakiza kwa ajili ya kumaliza mwaka huu 2023. Mungu akubariki sana, uendelee kusupport channel yangu.